Mwibia eti kwa sababu eti ya mjinga mwenyewe. Wewe mtu unashindwa kujua mambo kama hayo sasa hivi. Mimi sijui mambo hayo, si ndio? Nimekubali. Wewe unajua kuchana? Eh?
Hujui kuchana.
Yeah, yani kwamba and I'm special till I die. Oh yes, hustle ziko kwenye my confess. Na step toe to toe, I'm the true. I don't need to confess. Dua zake juzi na protect and I'm ready to go, go, go and make history. Ndo muda wa victory. From Bongo Town to Cape Town, way up to Tripoli. Sauti tu hatari tayari nagonga visa, mnabana tundo mnachoka fika nitakuumiza. Hiyo ni sanaa, art. Mimi naweza kuifanya. Wewe unaweza? Sasa unanicheka nini? Mimi siwezi hicho. Simenifahamu sijui?
Wewe unaweza kushika kompyuta ma technology na nini?
Yeah. Kwa hiyo tusichekane na usichukulie advantage ya kunichukulia mali yangu. Kwa sababu na jasho naifanya hiyo kazi miaka 20 nao. Wewe umeanza kugusagusa kompyuta na nini na nini miaka 8 si 9 iliyopita. Huo ni huruma kweli kwa mtu ambaye nimeanza kufanya kazi hata upo hata hujui chochote, haupo mazingira yake huyo mtu hamfahamiani, hamjuani, hujui kama utakuja kwa nini. Mwezi naimba muziki, natembea kwa mguu, natukanwa hivi, natukanwa vile, nadharauliwa hivi, nadharauliwa hivi, nahangaika, napiga sili chakula, nahangaika huku na ma CD, tunahangaika enzi hizo, naenda Maupanga, narudi Clouds kuja manyimbo yangu Steve B hivi na hivi, nafanya matabiko yote. Hujui hayo, unakuja wewe just because unajua kucheza na kompyuta unaniibia hela yangu. That's how it's supposed to do? No. Simewa? That's ain't right. Simeelewa sijui? Sababu kuna kizazi na kizazi na kizazi na kizazi kinakuja kitaka kuimba muziki kiwe international, tufaulu, tuwe na madiamond wengi, tuwe na Alikiba wengi, tuwe na Harmonize wengi. So watu wanaoibaiba hizo, unakuta mtu anaitwa labda Hussein Kindambi, lakini ameposti video ya Chidi Benz au ameposti wimbo wa Chidi Benz. Why? Anyway, kutokana na mistake zangu nazozikubali nimezifanya kwa mashabiki wangu, kutokuwa makini katika kazi zangu kwa kipindi fulani, sidai kutokana nimekubaliana na mimi mwenyewe ni mistake ni mimi mwenyewe.
Ulikosea, yeah.
Yeah? Some kind of stupidity nilikuwa nazo. Sidai. Sawa, but nachokitaka at least appreciation ya kuonesha kwamba oh, brother ameamka tena. He good now, anaweza kusimama akazungumza akasema akakumbuka mali zake, vitu vyake, which kwa jinsi alivyopigana jasho mtoka, yeah, tumuoneshe mali zake kama ambavyo hao watu umeona Uturuki, Marekani, Arabuni, wapi, nchi tofauti tofauti tofauti, mtu anakupigia tu, mambo vipi Chidi, mimi naitwa fulani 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 fulani. Tena mtu mwingine hata ongei sana, sikia hii namba yako, sinachukua pesa Chidi, yeye nakutumia mpunga hapo kidogo, boom, ndio kutumia 400,000. Mimi na mabrother kibao na masista kibao na maanti kibao, yani kiukweli sitaki kuongopa, sitaki kusema uongo. Hapa katikati nimeishi katika maisha fulani ya kipumbavu sana. Watu wananipigia all over the world. Mtu anakupigia tu, Chidi, namba yako ndio hii, nakutumia hela kidogo kiasi. Jana mtu kanitumia 2000. Brother mmoja kwa Shinyanga aitwa Omari. Mambo vipi Chidi, mbona namba yako hapa bwana, naomba kutumia hela kidogo hapo. Ucheki imeingia 2000. Na mimi mwenyewe nilikuwa na deni nimekopa songesha. Nika 2000 kaingia pale. Nikampigia nikamwambia bro, thanks bwana. Umeelewa sio? Akasema nashukuru, ana noma, nilimtuma dogo ameenda kutia. Umeona hapo? Nikamwambia nimeona 2000, nimeona fresh brother, asante. Sema safi sana. Mtu kama yule na maana kesho kutwa akipata 50,000 anakutumia.
Kutumia 30,000 au 20.
Laki anakutumia. 200,000 anakutumia. Tofauti pale mimi ningekaa akaunti moja 2000 wewe fala ni wapi vipi? Na mimi za kupigia tena. Hata akija siku akiona buku. Na wakati mimi maisha yangu naishi sometimes buku sina. Kama sasa hivi yani buku mfano hapa sina. Mimi nimekuona wewe, nimekuchekecha mdogo wangu. Bwana mdogo wangu mimi na wewe unajua tumetoka mbali. Sisi tulianza na hii uswazi au bwana chezesha. Umeona bwana tega kaka kwa mchana unishahojiana watu sasa hivi mahojiano kama 30. Mdomo unakauka, ulimi unakauka. Muona umecheza bwana kweli bro. Ba umenizimia. Sio kama umenionga. No, it's just you mwenyewe unajua bro kaniambia hivi yani is real. Shika bro. Kwa sababu bado hapo unanisaidia kunifikishia ujumbe wangu kwa wananchi na mashabiki zangu. Si ndio? Na bado pia unanipa na pesa. That means ni bado unasaidia. Hulipii kitu, ndio unasaidia bado. Why kuna mtu kama wewe? Why kuna mtu kama s2kizzy ambaye ni producer mkubwa? Ambaye ana maisha yake fresh tu, hana matatizo. Anaweza akachagua, anaweza yani akataka hii asitake hii. Hana hata haja ya kusema Chidi Benz ajikombe kwa Chidi Benz. Umeelewa? Hataki hataki. Umeelewa sijui? Why Rayvanny? Amekuja juzi tu mdogo wangu hapa. Si ndio? Why Rayvanny, brother, hebu tupige mpango bwana, kama vipi tucheki hapa ni relax bro, sasa hivi umetulia, tufanye kazi. Umeelewa?
Kwa hiyo Rayvanny, s2kizzy wakiwa studio na watu wengine pia wengi yani wanajaribu kunisaidia nifanye track, umeona, ambayo itakuwa kali, itakuwa vizuri, waitoe, waisimamie, isimame. Brother, kuna hela mbili tatu unatakiwa usipate kaka yetu kwa muziki ulivyopigania, ulivyohangaikia bro, wananisaidia wale madogo, si ndio? Lakini wale hawajipendekezi, wana uwezo wa kusema kabisa bado hatutaki bwana.
Hataki.
Sio sio. Kwanza actually mtu kama Rayvanny sijazungumza naye like kama 2 weeks now. Mara ya mwisho ni siku ambayo nimeenda studio nimekutana naye, umeona bwana Vani ndo naingia, kama ingia bra, kaanza kupiga. Baadaye tutasikiliza tuangalie kama niingie mimi au tumuite mtu aingie nini, nenda kapige, umeona. Hii hapo tuchukua maji, kanifinyia 300 mkononi. Sio sijui. Yaani simple kihivyo. Hizi ni siri, sitaki kuziweka hadharani, lakini nataka kufikisha point yangu kwamba why anisaidie mtu wa jana, isiwe mtu wa nyuma. Okay, sawa. Sitaki mtu wa nyuma unisaidie. Siombi. Siombi mtu wa nyuma, si ndio? But sasa mtu wa nyuma unakuta pia ana kazi zangu, ana pesa zangu, ana vitu vyangu, ana mali zangu. Vipi mshikaji wangu?
Sio sawa.
Umeelewa sijui? Hem tuongee. Alafu hiyo ndo unicheke sina kitu, unicheke mteja nimechoka, unicheke kwamba nimepoteza, unicheke siko makini, unicheke kwamba unaona maisha magumu, sasa anaanza kuongea, anaanza kufanya hivi. Unicheke watu wangapi wameanguka bwana? Viongozi wameanguka, viongozi wamebadilishwa, watu wamebadilika. Kuna kipindi kwa nazungumza kuhusu Paul Makonda, mshikaji wangu kabisa mimi, sawa. Sikuongea kwa ubaya, nilisema vitu kwa sababu kutokana na muona system yake anapoenda na vile watu wanavyomchukulia. Umeona bwana, na watu wanavyoongea mtaani. Na mimi ni mtu namshauri mtu yoyote wa aina yoyote ile. Yaani mimi sina mtu yoyote ananizuia, umeelewa sijui kumshauri. Unless unaniambia sitaki ushauri wako. Nakumbuka nilimshauri kwamba achana na mambo mengi ya Bongo Movie, muziki, wapi matamasha nini, kusaidia watu huko, achana huko.
Huko.
Saidia watu huku majela. Kwa sababu the way unaenda, sikuombei my brother. Lakini the way unaenda isije baadaye huko ikawa masuala ya majela. Ukaingia majela haya ambayo tunaingiaga sisi huku, Mwenyezi Mungu atusaidie tusirudi tena. Umeelewa sijui? Ukarudi majela ukaja kuona situation ambayo ni mbaya mno huko majela, ni dunia nyingine huku. Watu wanataabika huko jela huko. So wewe ukashindwa ukitaka kulala ukafikiria nalala wapi, ukitaka kukaa kukojoa na kukojoa wapi, nikitaka kufungua uzi nafungua wapi, umeelewa si? Yaani ukapagawa, sio umeelewa? Lakini nao ukisaidia haya mazingira ukaweka sawa, ukaweka fresh kwa uwezo wako wakati upo hapa, baadaye isiwe wewe, ndugu yako akienda kule atakaa vizuri.
Yeah, vizuri.
Chidi Benz akienda kule atakaa vizuri.
Yeah.
Utasema Paul Makonda bana aliweka sawa bana, alihakikisha magodoro, vitanda, maji, dawa, nini nini nini, jela bien.
Paul Makonda. Yeah.
Kwa sababu jela wapo watu wanaenda kule hawana hatia. Na wapo kule waenda mapadri na mashehe nani nani, watu wazuri, watu wengi tu, watu wazima wengi. Sasa yule mtu mzima tayari na miaka 40 na 50 na umefahamu, umweke sehemu ya kulala kwenye ukuta chini kumebomoka mchanga, anavuta pumzi nini, choo kwa tabu nini, unamchanganya. Makonda njoo saidie huku baba, muda huu ambao mapeneo unaweza ukadirect tu. Umeelewa? Saidia wa mama humu nani wanaomba omba, watengenezee sehemu fulani, unawajengea, unawatia humu, wanapiga mastori humu na nini, wanajifunza kusoma nini nini, wana show na nini, vitu vyao wanavyoshona vinauzwa, wanavinunua kwa gharama, wanatengeneza viatu na nini. Saidia huku, umeelewa? Makonda wewe kama viwanja, vijana wauni wauni wote wanaotembea tembea ovyo ovyo nini, viwanja hivi hapa ni free kuja kukaa, kucheza, timu kuanzisha na nini na fungueni timu zenu. Umeona? Fungu, yani kuna vitu vingi vya kufanya vya kutengeneza creation. Umeelewa sijui? Achana mambo ya Bongo Movie, imradi waje sisi, haje Halima, haje si nini Woya, haje nani nani, haje nani. Hao ni watu pia wapiganaji hao. Wamepigania majina yao. Mimi nawaheshimu wanawake wote wenye majina yao. Umeelewa sijui? Wamepigania majina yao, wamehangaika na majina yao na wana familia. Unapomwongea vibaya Woya, Wema, nani nani, ana watoto wao. Na vitu siku hizi wanaangalia, wanaona, vipi tena Rashidi? Mbona mazungumzo yako, mada yako, topic yako, lakini matusi mimi. Sio umeelewa sijui? So, achana huko, tengeneza huku, usibague. Sasa nao mtu anachukua hela yangu kwenye mitandao, mfano kijana mmoja anaitwa MX, nimetoka kusikia tena hii kipindi ninavyozungumza, nimetoka kusikia pia malalamiko, wanasema Chidi na malalamiko, sitaki kukoti vibaya, ikaletea matatizo. Yeah, lakini tunajaribu kuzungumza for benefit, umeelewa, positive side. Aslay pia analalamika, anamtaja huyo huyo kijana. Watu wengi wanasema Asilei bwana, huwezi amini bwana, ni huyo pia inavyosemekanika, sina uhakika, umeelewa? Na wasanii wengine wengine wengine, umeelewa? Elewa. MX ni nini bwana? Nini ni mdogo wangu? Unaipenda hela sana, unaijua sana. Umeingia hili jiji juzi soon tu, umefika mjini hapa, amekuleta Dito Ilala la familia, umefikia pale na kina Chiku na kina nani na kina nani. Ni nini umekuja baadaye umeona, umekutana na marafiki tofauti kina Salama Jabir, nani nani, YFA nani, unakutana nao makochari nani, unakaa nao hao watu ambao uliwakuta hapa town, pia nao walitoka kuwaswa hao. Nao pia wamejikusanya wanahangaika pia na wako hapo na hustle. Me every day whatever nitataja mtu sitaki kwa ubaya, naomba achukulie hivyo. Uchukulie sio kesi mshtaki. No, sometimes tusikie na Chidi anasema nini through experience ya hapa alipo na alikotoka na miaka aliyokuwepo na kazi tulizoshirikiana naye. Jamani, kuna miziki Chidi kaandika kwa watu, kuna vitu kafanya kwa watu. Umeona, unaweza kukaa brother ya KFA bwana Chidi hapo na idea hii unaonaje? Ukamwambia hapa weka hivi na hivi na hivi na hivi. Unaweza kukaa fulani beat ukampa idea fulani, ukampa hiki fulani, ukampa hiki fulani, show yake bwana, njoo nifanyie show yangu, ukaenda ukapiga show yake fulani hivi. Kwa hiyo inapokuja kuzungumza vitu vya msingi, why uchukulie kama mimi nazingua? Why uchukulie na kutaja mieusho? Na kati inawezekana umenipa show laki 3 4 5, nimekufanyia na hujanipa hata shilingi 5, na mimi nikachukulia mimi na kusupport, tutakuja baadaye tufanye vitu vingine. Ni nini MX imekuwa? Ni nini amekuwa anapenda hela na nini? Kuna kipindi fulani miaka kama mitatu minne nyuma nilianza pia kumlalamikia MX. Kwa bwana, ringtone zangu hivi na hivi na hivi na hivi. Alikuwa na kipindi hicho kulikuwa na kina Hashim Hashim thabiti hiyo. Sometimes nawatokea nini somewhere mimi kipindi kile midato mingi nini nafika nda mbili nini umeona huko huko chekundu cha kijani na kijinsi kimoja yani kama fundi gereji nini umeona bwana shati nini yani kifungo juu kifungo chini si umeona bwana bwana vipi mimi bwana yeye unaweza watu wanakukataa huyu yule kwa anaamka yule kwa anaongea simu anatambaa huyu kwa hivi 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 umeona yani unakuta yani zagala mzagala tuko kuna chengwana nikaonekana mimi kama nachengua umeona namuonea labda MX niko na mimi nachengua nikaacha.
Wanachukulia poa kwamba.
Sasa mambo mawili matatu tunavyofanya tunapokuwa tunakaa kwenye usawa. Mimi nikacheck sana nikasema no, hawa watu walikuwa hawajanielewa, nafuatilia kazi zangu mimi, vitu vyangu, mimi sio kichaa, mtoto wa mjini, mtoto town hapa. Nimefanya muziki, nimeimba, nimesaidia nilowasaidia. Na mimi pia nimesaidia nilowasaidia. Kwenye changu naomba.